Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustazi Rashidi Martin.
Naam.
Tunavyo visa vya mitume na manabii mbalimbali ambao wameripotiwa katika vitabu vya dini. Leo tujikite kwenye kisa cha Nabii Yusufu. Unadhani jamii ya watu ambayo inatuzunguka hivi sasa wanapata mazingatio gani kupitia kisa hiki cha Nabii Yusufu?
Bismillahi rahmani rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuna mazingatio mengi sana katika kisa cha Nabii Yusuf wal ikhwatihi, yani na ndugu zake. Kwa kwenda haraka haraka, maana yake mazingatio yako mengi zaidi ya 10, lakini mimi nitajikita kwenye moja au mawili. Zingatio kubwa tunalojifunza ni kwamba mtu kukufanyia ubaya wewe huzani amekukomoa, lakini kwa namna nyingine anaweza kaa kumbe kakusaidia, anaweza kaa kakukutanisha na kheri. Kwa mfano, Yusufu ndugu zake walimchukua wakamtupa katika kisima. Kisa hiki ni kisa maarufu sana, kinazungumzwa sana katika misikiti na maeneo mbalimbali. Baada ya kumtupa katika kisima kile, walitegemea wao wamemkomoa, lakini Yusufu baadaye kupitia jambo hili akajikuta anapata msaada. Baadaye anakuwa miongoni mwa executive family katika nchi ya Misri. Baadaye anakuja kuwa kiongozi mkubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kasumba ya kupenyeza kheri katika shari inayomkuta mtu. Hivyo basi mtu anapokutwa na shari yoyote, anapokutwa na jambo baya lolote, asizani Mwenyezi Mungu kamtupa. Ndani ya jambo lile, ndani yake kuna kheri kubwa katika shari ambazo limemkuta jambo hilo, kama kilivyomkuta katika jambo hilo la Nabii Yusuf. Baada ya kusema haya ni machache tu, lakini yapo mengi ambayo ningeweza kuyazungumza. Wadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi